Kuna watu wananitoa kwenye magazeti wananipiga picha bila sababu. Sijaelewa nia ni nini, kunizalilisha au vipi, au kunivunja nguvu katika maisha yangu. Yaani ndio maisha yangu na ndio Mungu alivyonipangia.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 ya mwaka huu 2020. Hii ni siku ya mwisho kwa mwaka huu 2020. Tukasema no, hatuwezi kumaliza mwaka bila kumtembelea mzee wetu, Mzee Abduli, baba mzazi wa Diamond Platnumz. Tunataka tupige naye story ili tuweze kujua mwaka huu ameumaliza vipi, lakini pia kwa mwaka 2021 atauanza vipi. Mzee, shikamoo.
Ya maraba maraba, karibu sana.
Okay, asante. Habari ya maisha?
Bana, mshukuru Mwenyezi Mungu mpaka mmenikuta, nasema Mungu mkubwa. Ya, mimi mara nyingi muda wa kumaliza mwaka mara nyingi huwa napenda sana kutilia ubani watu wangu waliotangulia. Mimi mwenyewe kujitia toa nuksi na kusalimiana marafiki wa mbali, marafiki wa karibu, kuwa pamoja, kujuana hali. Na kikubwa kuomba dua sana kwa Mwenyezi Mungu, kama kuna uwezekano nipate sana mwaka mwingine.
Kwa baadhi ya makabila hususan Wachaga, ikifika mwisho wa mwaka huwa familia huwa zinakutana na kufurahi kwa pamoja. Kwako wewe hii imekaa vipi?
Hiyo ni kitu cha kawaida, ni kitu kifamilia. Unajua kuna mambo mengine yako kiundani kimaisha. Ila watu wangu wa karibu nakuwa nao karibu, watu wangu wa mbali wanakuwa mbali, ila kikubwa tunakuwa tunawasiliana kwenye simu. Kikubwa zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda tuliofikia, zaidi ya kupeana hai na kujuana hali, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda wote ambao mpaka tunawasiliana kwenye simu. Ni kitu ambacho kwanza ni kikubwa mpaka mpate mfarakano wa kuelewana kwenye simu na kujuana hali. Kwanza ni kitu ambacho cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Watu wanatamani kujua hivi ni kitu gani mzee ambacho ulitamani ukifanikishe kwa mwaka 2020? Kwa bahati mbaya haujabahatika kukifanikisha. Huenda mwaka 2021 utakuwa ni mwaka ambao Mungu atabless na utakifanikisha. Ni kitu gani hasa?
Unajua hamna kitu kizuri kwamba kama kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu, na hamna kikubwa kwamba cha kumwomba mtu ambaye anayekusaidia. Narudia tena, mimi na imani kuna watu wanaona kama wanaweza wakanitoa akili au wanaweza hawakawa hawajui kiundani. Nampenda sana Zubeda ambaye mtoto wangu yuko UK. Mwenyezi Mungu ampe imani, Mwenyezi Mungu amtolee nuksi, Mwenyezi Mungu amtolee balaa, Mwenyezi Mungu ampe la kula la kumpa, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Na imani ni mtoto wangu wa kweli, mtoto wangu alijitolea kwa na mimi, na imani nimepata mtu wa kunizika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na kikubwa zaidi sijapanga kikubwa, lakini katika malengo uwezi ukapanga kitu ambacho unakuwa katika huko tofauti unachokutegemea afu kinakuja kuwa tofauti na jinsi kilivyo. Lakini kikubwa ninachokishukuru Mwenyezi Mungu ambaye kama Mungu atulipii nafsi yake, atulipii roho zake, atulipii anatufanyia. Ni Mungu mwepesi wa kutupa, ni mwepesi wa kusamehe. Kikubwa namuomba tu Mwenyezi Mungu anipe muda mwingine jaribu tena kubahatika kupata mwaka mwingine. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Zubeda kama mwanangu. Namshukuru Zubeda, namshukuru sana Zubeda, namshukuru sana sana. Mwenyezi Mungu ampe cha kumpa, ampe, amtolee nuksi balaa. Ni mtoto pekee kwangu mimi, nimeweka kwenye nafsi yangu ambaye ananisaidia. Siwezi nikazungumza zaidi hayo. Wengine tulikuwepo nao tutakuwa nao kama wanangu, tutabaki kama baba, tutabaki kama mkubwa wao. Wakinihitaji kuniita baba itakuwa sawa, wasiponihitaji kuniita baba basi itakuwa kitu ambacho tutakutana mbele, kama tutamtaja mzazi wake, basi mimi nahitaji kwamba Mwenyezi Mungu atuweke kwenye uhai, atolee nuksi, balaa, fitna. Ila narudia tena, Zubeda Mwenyezi Mungu ampe roho ya kibinadamu, atapoenda amtolee kila baya kwake ya dunia mpaka la akhera ya kiyama.
Umeongea kwa hisia sana. Watu watakuwa wanajiuliza kwa nini Zubeda amekuwa kipaumbele kwako.
Zubeda kaka kiambaye changu ni mtoto wangu wa kweli ambaye alijitolea, ambaye aliamua kuwa mimi baba yake wa hiari, na kweli sio baba yake kwa sababu amekuwa ni mwanangu wa kweli, ambacho ninachokihitaji ananipa, ananisaidia, na imani kwamba kanitoa katika ugumu fulani katika kimaisha, kanitoa wepesi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu ampe nafsi hiyo. Yani sijui niongee nini. Yani Mwenyezi Mungu tu amjalie kwa kila lake jema anataka kufanya lile kwake la kheri albaraka. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumshusha mtu kama yule ambaye aliamua kujua wazazi ni nini na kuna faida gani kwa wazazi, na amempa nafsi ya ubinadamu kujua ubinadamu ni kitu aina gani. Sasa nikaongea kiundani, namwacha Mwenyezi Mungu ampe ubinadamu wa maisha ya milele.
Tunataka kujua kwa mara nyingine tena Zubeda ni lini atakuja kwa ajili ya kukutana na wewe?
Zubeda muda anaweza akaja, ila kutokana na matatizo haya ya Kevin ambayo yalikuwepo sasa hivi dunia nzima imetawala, inawezekana kwamba inaweza akachukua muda, lakini inakuwa mara nyingi nawasiliana naye katika matandao, nawasiliana naye katika misaada mingi katika mitandao, ananisaidia nikiwa kama baba yake, ila Mwenyezi Mungu akiwa amepunguza basi matatizo hayo, na imani muda wote wakati wote anaweza akafika tukaonana kama kawaida.
Okay, kwa mwaka 2020 biashara yako ya viatu ilienda vipi?
Biashara yangu ya viatu mimi na imani inaenda vizuri, na imani mpaka wenyewe umeona kuna watu wananitoa kwenye magazeti wananipiga picha bila sababu. Sijaelewa nia ni nini, kunizalilisha au vipi, au kunivunja nguvu katika maisha yangu. Yaani ndio maisha yangu na ndio Mungu alivyonipangia. Mimi na imani hata wewe mtu mwenye uwezo ambao unayemuona wao kama wao, basi mimi tungekuwa maisha yetu ya kuchagua ambacho kinachopanga leo tutoke hiki kimekuwa hichi. Ila Mwenyezi Mungu kampa, basi aendelee tu na maisha. Mimi namwombea dua kila siku kwamba asije akatetereka, akae angalie na familia yake, aendelee vizuri kimaisha, awe tekea, asije akawa kama mimi akabeba tena mfuko wa nyuma naye akapigwa picha kama mimi, ikawa aibu kwake. Mimi sina kikubwa zaidi, namshukuru tu Mwenyezi Mungu ampe afya njema, akae na familia yake vyema zaidi.
Okay, biashara ambayo unaifanya mzee ni biashara ambayo wapo watu wengi sana wanafanya hiyo biashara. Lakini kuna picha ambayo ilitrend sana, nafikiri umeizungumzia hapa. Ulipigwa picha na ikasambaa sana mtandaoni. Unahisi ni kwa nini watu wanaendelea kushangaa kukuona wewe upo kwenye biashara ya kuuza midundo kama unavyoongea wewe?
Hii ni kitu ambacho cha kawaida, lakini kuna watu wengine wanashindwa kuelewa kitu kawaida kinakuwa vipi. Sasa sana mzee Magufuli akiwa na mwanae anauza nyanya sokoni, kila mtu atamshangaa. Sema mtoto wa Magufuli president anauza nyanya sokoni. Kumbe ndio hobi yake, ndio matarajio yake, ndio malengo yake. Kikubwa ni supporter unaipata kutoka wapi, kwa watu gani wanaikupa supporter katika maisha yao, na kitu gani ambacho unaweza kukusaidia. Kwa hiyo kama ilishindikana kupata supporter kama hivyo, basi binadamu roho zinawauma na hawaelewi kitendo gani ambacho kinakuwa kigumu mpaka kwa yule mtu kufanya kitu ambacho cha uwezo kunipa support mimi, cha kuniongoza katika kimaisha. Ndio maana mtu anaamua kufanya kitu kama kile na kunifuatilia na kuamua kufanya kitu kama kile ambacho mtu mwingine anaweza akasema kwamba labda ananiaibisha, kumbe ni kitu ambacho cha kushtuliwa naye akumbuke kwamba kuna wawili, kuna baba na mama. Lakini mimi kama mimi nimeona kitu cha kawaida tu. Mwenyezi Mungu ampe maisha mema, amwelekee mwendo uwe mzuri. Kisicho riziki akiriki, labda ilikuwa sio riziki yangu, hata tukaongea kiundani. Mafanikio yote anajua mama. Kwa hiyo mimi tunasema tu kikubwa dua. Yeah.
Okay, mtandaoni huko Instagram watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, lakini pia wengi walitamani kumuona labda Mzee Abduli akiwa na usafiri wa kwake. Je, narudi kwa upande wako wewe, ulishawahi kutamani kuwa labda na usafiri wako ambao utakurahisishia safari za hapa town?
Yeah, mimi hivyo vitu hivi kwa long time na imani kwamba kabla hajakuwa na uwezo wake, mimi nilikuwa na uwezo muda huo mrefu tu. Ila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Yaani si ilikuwa mimi kama babake au labda siwezi nikaelewa inavyokuwa. Mimi na imani kuna watu wengi wanazungumza tu kiundani kwenye maisha. Inawezekana ikawa kweli au sio kweli, lakini mkubwa kuongea ni mama. Bahati mbaya leo sina, lakini na imani katika fight yangu naweza nikapata tena vitu kama hivyo. Kikubwa mimi nasema ambacho sishtuki na sitetereki, kwa sababu Na pumzi ya Mwenyezi Mungu ya bure ambayo silipii kodi wala vati, basi niye pekee wa. Mimi mara nyingi muda wa kumaliza mwaka mara nyingi huwa napenda sana kutilia ubani watu wangu waliotangulia, mimi mwenyewe kujitia toa nuksi na kusalimiana marafiki wa mbali, marafiki wa karibu, kuwa pamoja, kujuana hali. Na kikubwa kuomba dua sana kwa Mwenyezi Mungu, kama kuna uwezekano nipate sana mwaka mwingine.
Kwa baadhi ya makabila hususan Wachaga, ikifika mwisho wa mwaka huwa familia huwa zinakutana na kufurahi kwa pamoja. Kwako wewe hii imekaa vipi?
Hiyo ni kitu cha